Piga kona kuwatanguliza Mamelodi Sundowns wakiwa katika ardhi ya nyumbani, hawaruhusu jirani apite katika eneo lao, arushe ngumi na wao washindwe kurejesha. Licha Ahmed akiangalia mpira ukienda kutikisa nyavu zake,
Hajawa miongoni mwa wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza. George Maluleka akiwa amecheza mara mbili tu katika ile ligi kuu ya Afrika ya Kusini, lakini hii leo akiwa anaonyesha thamani yake hasa kwa mpira wa juu, namna ambavyo alikwenda kugonga mpira wa kichwa,
yeye tukio lake ndilo ambalo linafanya
kifunga bao zuri kabisa Nyiko Maluleka dakika ya 15, bao ambalo ndio linatofautisha kati ya Mamelodi Sundowns.
Ni imefanya kuzubaa mlinda lango Mohamed Mustafa Ahmed Eldai. Dakika 90 zimefikia tamati zikiwapa uhakika zaidi wa Mamelodi kuingia katika hatua ya mtoano pasi na kupoteza mchezo wowote katika kundi hili, kundi A, leo akiwa amepata ushindi wa mabao matatu Maluleka, Ralani Surprise pamoja na Romeo Erasmus wakiwa wamefunga mabao matatu dhidi ya Al Merrikh ndani ya dimba la FNB. Mchezo ukiwa umetamatika hivyo, ni Al Merrikh ambaye anaaga mashindano kwa kuishia katika hatua ya makundi hivi sasa. Pengine atahamishia focus yake, atahamishia umakini wote katika ligi ya nyumbani ya Sudani, lakini anawacha Mamelodi wakiwa wanaongoza kundi na kuingia katika hatua inayofuata, hatua ya mtoano. Asante kwako wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi. Kumbuka kwamba kesho kombe la shirikisho utakuwa pia unatazama mechi zote kupitia TV3 kuanzia saa 10, saa 1 na hata ule mchezo wa saa 4 ambao Simba watakuwa uwanjani kuvana na US Gendarmerie Nationale. Burudani yote itakuwa inaendelea kupitia TV3 kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Lakini kwa hivi sasa, kwa niaba yake Tagato James, mimi ni Petro Mzigu, nikutakie wakati mwema, uso kuwa na bugdha. Kwa heri.